Ilivyo kawaida yetu, kila Jumapili ya kwanza baada ya kumaliza mfungo huwa tuna meza ya Bwana. Nipende kuwakaribisha washirika wote kama tulivyotangazia huko nyuma kwamba leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025 tutakuwa na meza ya Bwana. Niwakaribisha sana mezani hapa Bwana. Meza ya Bwana ni vyema iendeshwe kwa utaratibu na uzuri. Ni ibada ambayo huwakumbusha waumini kicho cha Kristo. Yesu mwenyewe kwa ajili ya kutukomboa katika dhambi zetu na kumfanya yeye kuwa tegemeo la maisha yetu, alikubali kwenda msalabani kwa ajili hii. Kwa hiyo kila inapoandaliwa inaandaliwa ili kutukumbusha kwamba Kristo atarudi tena kulichukua kanisa lake. Meza ya Bwana inatukumbusha pia kwamba waumini wote ni wa Mungu, hivyo inasisitizwa umoja katika mwili wa Kristo tunapokula na tunapokunywa. Kushiriki meza hii, lazima tuzingatie ya kwamba tunakula mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Hivyo inatupasa sisi watakatifu kupambanua vyema tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana. Na kwa kuwa meza ya Bwana inatukumbusha mambo hayo matakatifu namna hii, inafaa kuikabili kwa roho iliyotubu na iliyonyenyekea. Biblia inasema kwamba anayekula na kunywa isivyostahili hula na kunywa kwa hukumu yake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo, nitakapomaliza kuyasoma maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23 mpaka mstari wa 30, kila ambaye ameokoka, kila ambaye amebatizwa baada ya kuokoka, anayo haki asubuhi ya leo ya kushiriki meza ya Bwana. Hakuna kinachokuzuia kama umeokoka na umebatizwa. Labda uwe na mambo yako ambayo hutakuwa tayari kuyatengeneza itakapokuruhusu kuyatengeneza mbele za Bwana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 30. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila alaye mkate huu na kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji.
Mmoja wetu ainamishe kichwa chake, aende mbele za Bwana, mwambie Bwana, asubuhi ya leo nahitaji kushiriki meza yako, nistahilishe, usiwepo uovu wote katika maisha yangu, nitengeneze. Damu yako iliyomwagika pale msalabani ni kwa ajili yangu. Sihitaji kuhukumiwa na jambo lolote, sihitaji mashtaka ya aina yoyote, kwa sababu kazi yako pale msalabani ilikuwa kamilifu. Nitakase Bwana, nisafishe Bwana, nioshe Mfalme. Katika Kristo utakuwa naimba taratibu sana wimbo mmoja, alafu baadaye wewe utakuwa unatengeneza na Mungu wako. Utakuwa unamwambia Bwana, hata kama una kutengeneza, mwambie Bwana, nistahilishe leo ninapokula hii meza, ninapokuwa mezani pako kwa mara ya kwanza katika mwaka wa 2025, isiwe mazoea, bali jambo fulani lifanyike katika maisha yangu. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu mzuri ambao wanao wako tayari sasa kushiriki. Asante kwa damu yako Yesu Kristo iliyotutakasa, iliyotusafisha, inayotuosha. Asante Bwana kwa sababu ya muda huu mzuri ambao Bwana uko tayari katika maisha yetu kutustahilisha tena kusogea mbele zako na kushiriki meza hii, huku tukitambua ya kwamba sisi ni wamoja, huku tukitambua ya kwamba kwa kufanya hivi tunaitangaza mauti yako, tunaitangaza kazi yako ya msalaba hata ujapo. Asante Bwana kwa sababu ni tendo takatifu sana, ni tendo la maana sana ambalo Bwana umetupa katika asubuhi hii tuweze kushiriki ili tuitangaze mauti yako, ili tuitangaze kazi yako ya msalaba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mtu mmoja na aseme amen. Naomba wachungaji mtatuongoza wimbo katika nafasi zao. Haleluya. Wimbo namba 80 na Wetu wa kushiriki meza ya Bwana umefika. Wewe ambaye uko tayari kushiriki meza ya Bwana, umekaa upande huu, utakapofika muda wa kukuita utakuja kuchukua hapa mkate na kikombe, utarudi kukaa, utasubiri maelekezo. Wewe uliyekaa huku utakuja kuchukua mkate maeneo haya na kikombe, alafu baadaye utarudi kukaa, utasubiri maelekezo. Amen. Bwana Yesu siku ile alipotwaliwa alichukua mkate, kisha akashukuru, akaumega, naye akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ninaomba sasa watu ambao wako tayari kushiriki waje wachukue mkate na kikombe. Karibu Kristo. Naamini kila mtu ana mkate na kila mtu anacho kikombe, na sasa ninaomba unisikilize. Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na tule kwa pamoja mkate.
Na vivyo hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sasa na kila mtu achukue kikombe chake na anywe. Wimbo namba 87. Sehemu yako ya dhambi imaliziwe. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili, tumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili. Haleluya. Shukuru Mungu, mwambie Bwana asante, umenistahilisha. Shukuru Mungu, mwambie Bwana umenistahilisha. Yes. Mwambie Bwana asante kwa kunistahilisha kupokea. Shaka pale barabasi kokoko. Papa ni barabakuki papa papa. Koko pale barabashoko koko. Ongea na Bwana wako kipa kapa kapa. Isa kapa papa pale baraba. Iso koko paka papa papa. Iso koko le baramasika. Yesu koko le baramasika. Yesu kapa pale baraba he. Eka kapa pale barabashiko koko le barama. Iso koko le barabashika kapa. Papa le barama koko le baraba. Iso koko pale barama kika. Kapa pale barama kika. Yesu kapa pale baraba. Iso koko le barama kika. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza. Baba wangu nasema asante kwa ajili ya tendo hili, kwa ajili ya wanao hao ambao wameshiriki meza hii Bwana. Ninaomba baraka yako, naomba uwepo wako, naomba mamlaka yako ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wametangaza nafsi yako Baba, kazi yote ya msalaba ikatokee katika maisha yao, kazi yote ya msalaba ikatimie katika maisha yao, akiwepo aliyekuwa mgonjwa Baba, kwa kushiriki amepokea uzima, amepokea afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetupa tena nafasi nyingine, nasi tunakurudishia utukufu katika jina la Bwana Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi kwa sababu neema ya Mungu ilimalizika pale msalabani. Shangilia yeye kwa makofi na vigelegele. Yeah. Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Mwambie jirani yako, Leo ni siku kuu. Mwambie leo ni siku kubwa sana mahali hapa. Amen. Naomba ukae. Naomba chukua bahasha yako. Alafu naomba na wewe ambaye unao malimbuko bila kujali hata kama mpo huko hapa chini. Naomba tuje hapa. Leo ni siku yetu moja kubwa sana. Njoo na malimbuko yako hapa. Yaani watu wote kuanzia kule wote tunakuja hapa. Hata mimi nilifaa nije hapa, lakini nitasimama hapa kwa niaba tu ya kuombea. Haleluya. Malimbuko yanatolewa katika kanisa hili kila mwanzo wa mwaka ili kumwonyesha Mungu tunamheshimu kwa mali zetu, ili kumwonyesha Mungu ya kwamba tuko mbele zake kwa sababu kuna kusudi kamili la mali zetu. Kitokea hukuwa unafahamu au ulisahau, usikae kiasara. Kitokea ulisahau au ukawa hukufahamu, hakikisha unaandaa siku yako kwa ajili ya malimbuko. Kuna mpenyo wa ajabu kwa habari ya mambo yako yote unayoyafanya, kwa sababu umekubali. Tatizo sio wingi kiasi gani, ila umekubali kumtanguliza Mungu katika shughuli zako. Maana yake malimbuko yanatokana na shughuli unazozifanya. Usifanye shughuli yoyote kabla hujamwambia Mungu sehemu yako ya kwanza ni hii. Inua wewe uliyefika mahali hapa, inua kiwango chako cha imani kwamba tendo unalokwenda kulifanya ni tendo la heshima sana mbele za Bwana, kwamba tendo unalokwenda kulifanya unamuonyesha Mungu kwamba yeye ni wa kwanza. Ndio maana malimbuko ya kwanza yaliyo katika mapato yako yalete kwa Bwana. Mungu ni mwaminifu mno. Muda ungekuwepo ningeweza kukushuhudia kwa habari ya malimbuko yalivyofanya kazi katika maisha yangu, lakini mimi natambua malimbuko yana maana sana katika maisha yako sana. Labda kama hushughuliki na jambo lolote, kama wewe hushughuliki na jambo lolote, hayana maana yoyote kwako, lakini maadamu utakamata kitu kukifanya, kumbuka Mungu ndiyo anatakiwa kuchukua nafasi ya kwanza, na tendo hili unalolifanya kwa imani unaonyesha kwamba Bwana wewe ndiyo wa kwanza. Nyosha bahasha yako juu. Baba Mungu, asubuhi ya leo tuko mbele zako tena. Wanao wote hawa unaowaona wamenyosha bahasha zao, wanaamini, wanakuheshimu wao kwa mali zao zote, na kwamba shughuli zao kwa mwaka huu 2025 zinaanza na wewe. Sema nyuma yangu maneno haya. Baba, tumeleta mazao yetu ya kwanza, faida yetu ya kwanza, kipato chetu cha kwanza mbele zako, yakiwa ni malimbuko ya mapato yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulikumbuke tendo hili ukaliandike, na tunafungua baraka zote na fursa zote na connection zote katika yote tunayoyafanya, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu imekuwa Kila mkono utakaonyoshwa katika kapu hili kutoa, umebarikiwa na wewe katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Praise team sasa wanaweza wakarudi hapa wakaendelea kuimba baada ya kutoa. Yes, unaweza ukatoa matoleo yako ya malimbuko ukarudi ukakaa. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza mimi.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana anapendeza. Amen. Kama umekuja na sadaka, mtu mwingine wa kawaida umekuja na sadaka yako hujatoa, na wewe nikupe nafasi hii wakati praise team watakuwa wanaimba hapa, utoe sadaka yako na Mungu akubariki sana. Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana